Vipi?
Safi mwanangu, niambie.
Umeona pia leo la Yanga Afrika?
Mwanangu nimefurahi sana kumuona Mayele mwanangu. Mwanangu jinsi Yanga alivyocheza, japo wengine washabiki wenzangu walikuwa na changamoto wanasema kwamba wanabebwa, lakini mwisho wake tukamwona Mayele akaja kuthibitisha kwamba hii sio timu ya kubebwa, ni timu ambayo inajiamini na inafunga magoli ambayo sio ya offside wala ya nini wala ya kubebwa na refa kwamba labda tumetoa labda nini hongo. Tumeona Mayele alichokifanya ni kitu sahihi na goli alilofunga kiusahihi asingestahili kucheza hii Tanzania.
Bwana, kutokea hapa Tanga tumekuja, lakini naona mashabiki wa Yanga kama mna tambo hivi ndugu zangu. Furaha inazidi kuongezeka.
Furaha inazidi kuongezeka japo tunapata changamoto kwa wenzetu. Kwa ukiangalia kwa muda mwingine unaweza kukuta kwenye banda labda wenzetu wa Simba wametuzidi. Kama leo hii nimekaa pale nimepigwa jiwe la kichwa kisa mwandishi wetu wa habari hapo tumemwona akifanya mambo yake, au sio? Watu wakaona labda ni ugomvi, anafanya vitu vibaya, lakini hawajui kwamba ni utandawazi unaweza kuendelea, lakini wao wakaona ni ugomvi.
Sababu Yanga
Anafanya vitu vyake. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya Yanga na tutazidi kushabikia Yanga daima, mbele nyuma mwiko.
Umeona Fiston Mayele?
Nimemuona Fiston na namkubali yule jamaa, namkubali sana.
Yule jamaa unamuonaje?
Naomba hao waliomsajili waongeze, watafute mtu mwingine kama yule, Yanga izidi kuwa kimataifa.
Kwa maana tatu mwingine kama Mayele.
Tutafute mwingine kama Mayele,
Mayele kama wapewa kana Mayele kama wawili au watatu.
kama watatu wanne, hapo Yanga itakuwa ya kimataifa.
Kimataifa sasa hivi. Bwana, unaonaje bwana sasa Yanga Afrika mbio za ubingwa zipo?
Ndizo ubingwa zipo, kwa sababu mpaka sasa hivi unaangalia mpinzani wetu tumeocha pointi karibia 51. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tukiendelea kupambania itakuwa ligi nzuri kwa kwetu msimu huu.
Yanga mshikiki.
Hatushikiki wala hatushauriki na kitu chochote, na tunaangalia ligi yetu ikoje, na tutaendelea kuongoza. Tunarudisha ubingwa wetu, tunarudisha ubingwa wetu tena.
Unamuonaje mtani?
Mtani wetu sisi japo ndio hivyo upo kimataifa, anafanya vitu vyake huko. Silaumu kwamba sijui kwa nini naye ni kujitahidi kwake, lakini mtani wangu mimi ninavyomshauri mimi ajitahidi sana naye, ila sisi atambulia patupu.
Kwa msimu
Na sisi tukikutana naye tena atakula.
atoki mtani.
Hatoki, atakula tena.
Unamtaka mtani?
Mtani namtaka, yani hata kesho.
Wewe mtani yuko mjini hapa. Mchezo dhidi ya Coastal Union.
Hata hapa nilipo awepo, simuogopi. Aje.
Mtani bwana anacheza na Coast kesho.
Watupeleke popote.
Ushindi upo, anavuna alama tatu, anasema anavuna alama Mkwakwani pa anavuna alama tatu.
Kesho wajitahidi pana wamesare sare.
Kesho.
Yaani sare wamejitahidi sana.
Mtani anatoka na sare.
Sare ndo ameambulia hapo.
Kwa bwana msimu huu
Msimu huu Simba ajitahidi sana, lakini atambulia kuwa nafasi ya pili ya nne kuendelea, lakini ya kwanza ataisikilizia, apambane.
apambane. Kwa Yanga Afrika hii.
Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Hamna shida mwana.